Habari, karibu tujifunze kuhusiana na forex. Kwa hiyo forex ni nini? Forex ni soko ambalo linapatikana mtandaoni, ambalo linahusisha kuuza ama kununua fedha kwa lengo la kujitengenezea kipato. Kwa hiyo ndani ya forex mtu utatengeneza pesa kwa njia ya kuuza na kununua pesa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itabidi uwe na skills au tunasema maarifa ya aina fulani ya kusoma charts, okay, na kuweza kubainisha kama bei ya fedha itapanda ama itashuka. Na ukipatia, kwa maana kwamba ukibainisha kwamba thamani ya pesa fulani itapanda na ikapanda kweli, maanake utaweza kujiingizia pesa, na lakini ukikosea maanake utapata hasara, okay. Kwa hiyo ili kupata pesa ndani ya forex lazima uwe na mtaji. Okay, lazima uanze na mtaji, uweke kiasi fulani cha pesa ndio uweze kufanya hii biashara ya forex. Na niseme tu ukweli, biashara ya forex inalipa sana. Cha msingi tu uwe na hayo maarifa pamoja na utaalamu unaohitajika katika kuzisoma hizi charts, lakini pia utaalamu wa kufuatilia, okay, mwenendo wa sarafu mbalimbali za fedha unaendaje, ili kuweza kutambua kwa uhakika kabisa kwamba thamani ya pesa fulani itapanda ama thamani ya pesa fulani itashuka. So ukiwa tu na huo uwezo wa kufanya tafiti katika charts mbalimbali, lakini pia katika majalada mbalimbali ya kuweza kubainisha kama aina fulani ya sarafu itapanda bei au aina fulani ya sarafu itashuka, basi huo ndio uwezo pekee ambao unahitaji ili uweze kujitengenezea kipato ndani ya forex. Kwa mfano kwa hapa Tanzania mtu anaweza kaanza na mtaji mzuri ni let's say for instance, yani kwa mfano unaweza kaanza na 500,000. Kwa hiyo 500,000 ndani ya forex, cha msingi tu uwe na uwezo, hayo maarifa pamoja na ya skills. Ukiwa na uwezo, hiyo 500,000 unaweza kupata faida ya hata milioni 2 ndani ya muda mfupi tu. Yaani kabla hata ya mwezi kuisha uko umeingiza milioni 2 kama faida. Mwezi mbali, hata wiki tu unaweza kuwa umeshatimiza faida ya milioni 2. Cha msingi tu unajua unachokifanya. Lakini alikadhalika upande wa pili, hiyo 500,000 unaweza ukaipoteza hata ndani ya siku moja kama ukifanya hii biashara kwa tamaa, lakini pia pasipokuwa na ujuzi wa kile unachokifanya, basi ni rahisi sana kuipoteza hata hiyo hela yako ya 500,000. Kwa hiyo cha msingi sana ndani ya forex ni kuwa tuna ule ujuzi, lakini pia kuepuka tamaa. Hakikisha kabla ya kuingia katika hii biashara ya trading lazima uwe na ujuzi, lakini pia lazima uwe na sheria ambazo umejiwekea, ili mradi usiwe na tamaa ambayo itakusababishia kupata hasara. Kwa hiyo katika mfululizo wa video hizi tutakuwa tuna elekezana kwa kina kabisa mambo ambayo mtu anatakiwa yafahamu ndani ya forex ili uweze kufanya biashara hii ya forex. Kwa hiyo kama unatamani kujua forex na kufanya biashara hii ya forex, basi nakusihi ufuatilie mfululizo wa video hizi Ili mradi uweze kujifunza kwa kina. Kwa hiyo nitakufundisha kila kitu unachohitaji kujua ili kuweza kufanya biashara hii ya forex from A to Z. Cha msingi tu ni kwamba hakikisha una subscribe ndani ya channel yangu hii ili mradi kila video mpya ninapo iposti iweze kukufikia kwa haraka. Okay? Na kama una maswali yoyote, suggestions, mambo ambayo ungependa kujifunza ndani ya forex kwa haraka zaidi, basi usisite kuniandikia kwenye comment section, nami nitasoma na nitaweza kufanyia mrejesho ulio sahihi. Lakini naweza kuhakikishia forex inaweza kuwa mkombozi wa maisha yako kabisa, ikakuinua financially, yani ikaraise kipato chako cha kifedha kwa asilimia ambazo hata siku moja hujawahi kufikiria kwamba unaweza kufikia viwango hivyo vya mapato. Cha msingi tu ni kwamba hakikisha unapata maarifa sahihi, lakini pia una practice, okay? Unafanya mazoezi kabla ya kuingiza hela. Okay? Unafanya mazoezi ya kutosha, kwa sababu kuna hizo naziita akaunti za majaribio ambazo unaweka hela bandia na unajaribisha kiwango chako cha ufahamu. Okay? Kabla hujaweza kuweka hela yako halisi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajifunza kila ambacho unatakiwa kukijua kuhusiana na jinsi ya kufanya biashara hii ya forex, na utakapojiridhisha kwamba tayari hapa mimi nimeshaijua hii biashara na nina uwezo wa kutengeneza profits, yani naweza kupata faida, basi ndipo ambapo unaweza kufanya maamuzi ya kuweka hela yako na kuanza kutrade. Okay? So kaa na mimi katika mfululizo wa video hizi ili uweze kujifunza yale yote ambayo unapaswa kuyajua kuhusiana na forex trading. Na tukutane kwenye video inayofuata.